Okay, yes, hello. Kwa leo naomba tujifunze jinsi ya kutengeneza application kwenye simu yako bure kabisa. Jinsi gani unaweza ukatengeneza application kwenye simu yako bure kabisa bila kupoteza muda. Kitu cha kwanza kabisa unaingia kwenye Google, unabonyeza. Ukishaingia kwenye Google, kitu kinachofuata unaandika neno App Creator 24. Unaandika neno App Creator 24. Yes, ukisha bonyeza neno kama hili hapo watakuletea kama hivi. Kitu cha kwanza kabisa utaenda kwenye maneno ya kwanza kabisa upande wa juu wa skrini yako, haya hapa. Okay, yes. Utabonyeza kwenye hilo neno App Creator 24, utaiacha itaanza kusearch. Kisha search itakuletea kama hivi. Kama una account utabidi usign in, ila kama sign up mimi hauna account uta sign up, lakini kwa mimi ambaye nina account nita sign in. Hapo watakuletea ujaze email. Kama una sign in utajaza email yako ya account. Okay, utaandika kwa mimi, ngoja niandike email yangu, andike email yangu kama hivi. Hapa kinachofuata watakuandikia password, utaweka password ya simu yako. Okay, yes, utaweka password ya simu yako. Okay, yes. Ukishamaliza utabonyeza neno sign in, utabonyeza neno sign in ili hapo. Yes, utabonyeza hilo neno, itaanza load. Utasubiri load ifunguke. Cha muhimu ni kuwa sambamba hadi mwisho ili upate kuelewa zaidi. Yes, ukishamaliza hapo watakuletea hivi. Kwa mimi kwa vile nishatengeneza application nyingi nyingi kama hivi, itaonyesha kama hivi. Mimi ni hizi ni application nilizotengeneza ni hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa application nimeshazitengeneza tayari, zipo kwenye simu yangu. Ila kwa wewe watakuandikia neno create app, watakuandikia neno create app. Neno create app ni hili hapa. Inatakiwa mtazamaji uangalie hadi mwisho wa video ili kuelewa zaidi. Unaangalia video hadi mwisho ili kuelewa zaidi. Okay, utaingia kwenye neno create app. Yes. Ukishaingia kwenye neno create app utaisubiri itaload. Ikisha load italeta kama hivi. Utakuza screen, utazoom. Okay, hapa sasa atakuleta usaini. Hapa kitu cha kwanza kabisa wameandika app name. Hapo kwenye app name utaandika jina la app yako, kama jina gani utachagua jina utakalotaka wewe mwenyewe. Hapo kwa mimi ngoja niandike Betika. Kwa mfano labda natengeneza labda app ya kubeti Betika, niandike kama hivyo. Hapa option ya pili ya kwanza kuna hii hapa wamekwambia choose file, utachagua nani rangi ya screen yako itakapoonekana, amini kama umeiweka kwenye gari, yani amini image ya nani ya kuweka kwenye programu yako. Utabonyeza kwenye choose file hapo, Choose file. Hii hapo utabonyeza kwenye hilo neno yes, itaanza kuload, au utabonyeza kwenye choose from gallery. Utabonyeza kwenye choose from gallery hapa. Unaweza ukabonyeza kwenye choose file au choose from gallery ambayo ni hapa kwa chini yake. Hapo sasa utachagua hizi hapa, watakuletea kwamba ni jinsi, ni namna gani unataka programu yako, application yako iwe na muonekano gani. Ngoja kwa mimi nitachagua hii hapa, hii hapo, yes. Hapo wanachofuata ni language, hiyo ipo English, nitaiacha hivyo hivyo. Hapo kinachofuata ni app description. Description yako hapo utaandika maelezo yako utakayoona. Ngoja tu mimi niandike Betika, inatosha. Betika hapo. Kisha maliza hapo, unaenda kwenye neno next. Next ile hapa, yes, utabonyeza hapo, utaiacha itasave. Okay, yes, itakuleta hadi hapa. Hapo kisha fika, utachagua rangi ya skrini yako itakavyokuwa. Ngoja mimi nichague hii hapa blue. Utabonyeza pia utapiga next. Okay, mtazamaji, unatakiwa uwe sambamba sana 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 hadi mwisho wa video ili kuelewa zaidi. Utabonyeza hapo, utachagua rangi ya screen ya application yako. Hapa watakuletea application unayotengeneza. Hapa wameandika chat social network. Chat social network, labda wanatengeneza mtandao ya kuchati. Hapa wameandika web app. Hapa wamekuandikia TV au video, yani ni wewe jinsi gani unatengeneza application gani utachagua. Ngoja mimi nichague hii hapa web app. Utabonyeza yes. Ukishabonyeza hapo utakuja tena hapa. Hapa sasa tena utabidi usign, andike title. Ngoja title mimi nitaandika tu hiyo Betika. Naenda chap chap. Hapo utaweka link yako web page. Hapo utaweka link yako. Yes. Okay. Hapo sasa utakuwa umeandaa link yako utaweka. Yes. Mimi ngoja niweke tu link hii hapa. Vitu na chap chap, unaweza ukaweka link ya blogger kama una blogger, kusudi mtu anapobonyeza anaenda hadi kwenye blogger yako. Unaweza ukaweka link ya kwenye account yako yoyote au ya YouTube. Yes, ngoja ni utapaste link yako hapo. Kisha maliza kuweka link yako, unabonyeza next. Mimi hapa imegopa kidogo. Okay, yes. Utaweka. Okay, yes. Ukishafika hapa utabonyeza next. Okay. Utaacha ita search kama hivi. Search kama hivi itakuletea neno go to app manager. Utabonyeza hilo neno go to app manager ili hapa. Okay, yes. Kisha go to app manager itakuletea kama hivi.
Hapa sasa utaanza kudesign. Hapa neno la kwanza imeandika general info, alafu utajaza taarifa zako hapa hivi, utajaza taarifa zako hapa. Nimeandikwa name and icon. Utaenda kwenye name and icon, watakuletea hapa uweze kudesign. Utadesign, punguze kidogo, utadesign. Ukisha design hapa wamekwambia screen orientation, uta design hapa. Ukishamaliza kudesign, hakikisha unabonyeza kuna neno chini limeandikwa save. Una design wewe unavyopenda mpangilio wako wa application yako hiyo. Unamaliza, ukimaliza kudesign unapiga save. Kisha piga save hapo, itajisave ulivyo design wewe mwenyewe. Ukimaliza unapiga save, unaiacha ina search, ina save. Unaenda hatua kwa hatua. Pia mtazamaji, usisahau kusubscribe ili tuzidi kujifunza teknolojia. Okay, yes, uta save hapo. Kisha maliza kusave, okay, utaiacha ita save. Kisha maliza kusave hapo, unaendelea kudesign. Okay, hakikisha unamaliza kudesign pote haya maneno yote hapa, maneno yote unabonyeza, una design application yako vizuri kabisa. Ukishamaliza kudesign, utaingia kwenye neno limeandikwa download app. Neno utaingia kwenye neno limeandikwa download app, ili hapa utabonyeza kwenye hilo neno la download app, yani utaidownload app yako, itakuwa kwenye simu yako kabisa. Yes, utafika hadi hapa, watakuandikia download hapo, uta download application yako hiyo kwenye simu. Utabonyeza, watakuletea neno kama hivi. Yes, uta download. Kisha piga kwenye download hapo, tayari utakuwa umemaliza kazi. Hapo sasa uta download application yako, itaingia kwenye simu yako. Yes. Okay, asanteni sana kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe. Next nitaleta namna ya kuposti application yako kwenye Play Store.